Fanikiwa.
Hongera sana.
Asante sana.
Lakini hapa hapa pia yupo Godi Yanga, kiboko ya nini?
Madunduka.
Uko sawa sawa?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
Moja haki za kikatiba za wanachama wa Young Africans ni kutimiza ama kuhudhuria mkutano mkuu. Upo hapa, una nini cha kwanza cha kuzungumza kabla ya kwenda kuanza?
Usiwachanganye wanachama kwanza. Maana wewe usiseme ni haki ya kikatiba kwa kila mwanachama.
Kwa wale ambao wamekizi matawi yaliyokizi.
Matawi ambayo yametimiza wanachama 100 Yanatoa wawakilishi wa watu watano.
yanatoa uwakilishi.
Lakini mkutano huu uko live pia katika sawa. Hao mwenye miwani huyo. Huyo mzee mwenye miwani. Umeelewa? Kikatiba watano kutoka kwenye tawi, lakini mkutano bado uko live Azam TV, wanarusha matangazo live kwa wanachama wote wanafuatilia huko, lakini kwa matawi yaliyo nje ya nchi nadhani wameunganishwa moja kwa moja ndani ya mkutano mkuu, wanafuatilia moja kwa moja kama vile vikao vya international ambavyo vinafanyika live. Kwa hiyo unaweza ukawa nchi fulani mmeunganishwa moja kwa moja kutoka ndani ya mkutano kwenye ukumbi, na nyewe mnashiriki mkutano kama ilivyo kwenye mikutano mikubwa. Kwa hiyo huu ni international AGM. Hii sio AGM ya kawaida. Zile AGM zenu za mikutano ya vilabu vidogo vidogo hivi vya Tanzania vingine hivi usifananishe na AGM ya Yanga. AGM ya Yanga ni kubwa kweli kweli. Maana yake